Fresh.
Mbona kinyonge?
Ah, kinyonge wapi ndugu yangu? Kinyonge kwani nimefungwa?
Ah, hujafungwa.
Ah, nimetoa draw. Na pointi zangu, alama zangu tatu zote anazo Yanga. Ajipange kabisa. Mimi nagombania kombe msimu huu na kombe nitachukua.
Kwa zile alama zako tatu za kufidia pale anazo Yanga tu.
Anazo Yanga. Anazo Yanga. Bahati mbaya ajali kazini, bahati mbaya imetokea, ndio hivyo. Lakini mpira nimepiga mpira mkubwa sana. Sema sikuwa na bahati. Wewe mwenyewe umeona tumeucheza.
Mmeucheza.
Yaani tumeucheza, nimepiga mpira mkubwa sana. Yaani wachezaji wamenifurahisha sana. Mpanzu. Hivi mchezaji au jini?
Mimi sijui niambie wewe sasa. Wewe unaonaje?
I say kanichanganya. Yaani sielewi. Yule jamaa bongo bahati mbaya anapiga boru kaka. I say ni hatari.
Angetakiwa wapi sasa hivi amna amna.
Kanifurahisha sana. Amna huko Real Madrid anapata namba. Ana vitu vya kujiongeza.
Mpanzu.
Yani ana wepesi, yani ana mpira. Yani ana mpira wa hali ya juu. Yani timu yoyote ile iliyopo duniani anaichezea Mpanzu.
Sawa.
Nimepoteza pointi mbili, sio mbaya.
Sawa.
Lakini sijapoteza mchezo. Nimepoteza pointi mbili, sio mbaya. 1-1, bahati mbaya kijana wetu, hiyo ni bahati mbaya. Simlaumu Chasambi. Alikuwa anamrudishia Kamara, ndio hivyo. Haikuwa bahati yetu.
Mmepoteza alama tatu leo. Mmefanikiwa kuchukua alama moja. Wakati mchezo unaanza uliona hilo kwamba mchezo huu utakwenda kuwa mgumu, labda kuna matokeo yatakuwa sio matokeo ya ushindi kama ambavyo wengi walikuwa wanatarajia?
Kwa timu yangu kaka, mimi sina pressure na timu yoyote. Sina wasiwasi na timu yoyote na sihofii timu yoyote. Nilikuwa nina 100% kabisa naenda kuua. Sema tu bahati mbaya imetokea, sio kesi. Tajipanga mchezo ujao. Ila timu ninayo na ninatamba nayo. Wachezaji ninao na ninatamba nao.
Timu ya ubingwa unaiona hapo?
Hiyo safu, Si ndio hii?
Unaliona kabisa chama hili chama la kombe hili.
Ah, chama la kombe kaka. Hakuna wa kunizuia. Kuhusu kombe, hakuna wa kunizuia. Hii bahati mbaya imetokea, sio mbaya. Pointi zangu anazo Yanga. Pointi zangu anazo Yanga. Na nina hakika nitazichukua, atanipa. Mimi ni bingwa msimu huu, Simba Sports Club. Mimi ni bingwa, kombe lazima liende Msimbazi. Hiyo haipingwi kabisa, iko direct na imenyoka.
Imenyoka kama rula.
Imenyoka kabisa. Yaani kama rula.
Mahesabu mbona kama yako mbali sana mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Na huu ni mwezi wa pili ndio unaanza anza. Leo tarehe 6. Mbona mahesabu kama yako mbali sana?
Haijalishi apoteze, haijalishi ashinde, yani haijalishi afanyaje, maana hawa wote ambao nacheza nao mpaka kukutana naye ni mwendelezo wa kupiga tu. Hii bahati mbaya asije akanibeza, yani asinichukulie kabisa, yani asije akajua mimi ni mdhaifu. Yeye mwenyewe ana pressure na mpira ameuona. Mpira kaka, Simba wamecheza, tuache utani. Mpira wamecheza dakika 90 zote, yani wanashambulia tena kwa pesi ya hatari sana.
Nimeuona.
Yani wanashambulia. Sasa yeye Yanga pointi zangu anazo yeye. Apoteze asipoteze anao yeye. Na wala simuombei mabaya, sijui apoteze mechi. Lakini mimi pointi tatu nitachukua kwa Yanga, afu nitakaa kileleni.
Kwa leo una kile Fountain Gate walikuwa wazuri kuzuia. Wamekaba.
Ah, hiyo bahati mbaya tu. Hawakuwa wazuri sana. Unajua bwana, ndio hivyo inatokeaga. Hata Real Madrid, Barcelona zinapoteza. Timu zote kubwa duniani waga zinapoteza. Kwa hiyo mimi sishangai kwa Simba leo kutoka draw na Fountain Gate. Yaani hilo alinishangazi na wala yani ni jambo la kawaida kwenye bolu, kwenye mchezo. Sisi unajua mimi mwana sosi, mimi mwana mchezo, na ujua.
Au tukusaidie kukupepea hapo kupeleka nyumbani. Hali mbaya.
Hamna. Hamna. Mimi ni mwana sports, mimi ni mwana mchezo. Yaani najua kabisa mchezo. Hii ni bahati mbaya kama bahati mbaya zingine. Kwa hiyo yani sishangai na wala sihofii. Real Madrid anapoteza, Barcelona anapoteza. Real Madrid imecheza na Barcelona ikapigwa goli 5. Lakini Madrid usije ukaichukulia poa. Sunoni ilianza vibaya UEFA, lakini sasa hizi si imefuzu. Imepanda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo sasa na Simba usije ukadraw na hawa ukasema Simba bwana ndio basi tena au ndio nini. Simba inawania ubingwa na ndio lengo letu na tutauchukua. Pointi 3 anazo Yanga, nitakaa juu yake na sitashuka tena.
Sawa, wana mzungumza tusubiri baba, bwana mtaalamu njoo. Njoo.
Naam, naam.
Usiondoke ngosha hapo hapo.
Naam.
Unakiri leo Fountain Gate walikuwa bora kuzuia?
Fountain Gate kwanza, ubora huo nadhani unatokana na aina ya game ambayo wamekutana nayo leo. Ukiangalia eneo lao la nyuma limekuwa na watu wengi, wamekuwa na idadi kubwa sana kwenye eneo la kuzuia. Hiyo haipingiki.
Kwa sababu Simba alikuwa anajaribu kupush mashambulizi kutokea maeneo ya pembeni kuhakikisha kwamba wana halasi eneo lao la katikati. Wamejitahidi, lakini pia ukiangalia ilifika stage kwamba aina ya mchezo ambao wanaucheza ni wa kuzuia zaidi, haswa pale ambapo wanapokea mashambulizi kutokea pembeni. Lakini ukiangalia Kibi Sawala leo amekuwa na mchezo mzuri katika hali ya kuwafungua, ila tu bahati imekuwa kwao, wameweza kustahimili mashambulizi na wametoka na sare. Pongezi kwao na kongole kwao.
Ngosha ananiambia alama tatu za kufidia lile gepo ambalo mtani wenu anawadai ziko kwa Yanga watani wenu. Wewe unaliona hilo?
Gepu lipo kwa sababu nikiangalia Yanga the way wanavyocheza, performance yao wamedrop. Yaani ukiangalia na ukifananisha na misimu miwili nyuma, mitatu nyuma, wameshuka.
Wameshuka kumbe.
Hata hii unaona matokeo ni ile kutokea na kwamba aina ya timu ambayo wanakutana nayo inaingia kwenye mfumo wao, wanakuta wanaweza kupata matokeo. Lakini ukifananisha na Simba Sports hii ya ubaya ubwela, brother, mimi nakuhakikishia pointi tatu wanazo. Yaani tunachukua kwao. Ila kwa sasa wana Simba wawe watulivu, kwa maana mchezo wa leo umeisha, tumevuna alama moja, hilo tunamshukuru Mungu. Tujipange kwa mchezo ujao. Tuna game na Prison, wanakuja nyumbani. Tunaamini kwanza hizi tatu tuzichukue kwanza, then tujipange kwa game inayofuata. Naamini kwamba baada ya hii game itatoa taswira ni wapi tunaelekea, na wana Simba wawe wapole tu. Mimi naamini timu imecheza vizuri. Kilichotokea kwa kijana wetu Chasambi ni changamoto ya kimchezo, ni bahati mbaya, wanasema kazini kwake kumekuwa na kazi siku ya leo. Kwa hiyo ametingwa kazini, yes.
Ametingwa.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu sana, ni moja ya mchezo na imekuwa sehemu fulani ambayo hata yeye mwenyewe pia anaijutia baada ya game. Unaona ametoka akiwa na majonzi na nini. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa na imani na wachezaji wetu wote wako vizuri. Naamini it's a game. Kwa hiyo hata alichosema ndugu yangu Bwana Ngosha bwana, nadhani kina sadiki yale ambayo wengi wameyaona leo hii. Fika stage mpaka golikipa wao anachanganyikiwa, anafanya mambo ambayo si ya kiungwana kimchezo, unaona kabisa professional anashindwa kutumia uprofessional wake mchezoni, anapata kadi ya kizembe. Kwa hiyo mimi nadhani yote ni pressure, na naamini Simba Sports tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi tukiwa vizuri, tuna hali, kwa sababu pointi moja bado tuna nafasi ya kuwania kile ambacho tunategemea kukiwania. Naam.
Maana ile hii sare ndio umefanya mmekaa kinyonge hivi.
Hapana. Sisi hatupo kinyonge.
Mimi sinawaona, mimi nawajua.
Sisi hatupo kinyonge mzee wangu.
Wewe uone nuru hii?
Yaani bado sana.
Nuru inaonekana.
Nuru.
Wewe nuru unaiona, nuru unaiona ya.
Ila mimi nawashauri. Mimi nawashauri hizi timu ndogo ndogo wajiamini, waache kupoteza muda.
Ndio.
Wajiamini, wacheze kwa kujiamini, wacheze kwa kutafuta ushindi, sio kucheza kwa kutafuta draw au kwa kupoteza muda. Wajiamini. Wanaleta utoto sana. Usimeona kama leo golikipa kasababisha mpaka kuigharimu kuikosti timu. Kumbe hawana hata golikipa namba 2 bwana.
Yeye ameingia mzaji wa ndani afu mshambuliaji.
Akaingia mchezaji wa ndani ambaye amecheza amechoka. Ndio hivyo tu, sema yani kama bahati tu. Waache huo utoto, wajiamini, wacheze kwa kujiamini. Unajua ushindi bwana, usijiweke wewe ni mdogo sana. Yani kwenye kutafuta au kwenye kupambana, yani usijiaminishe, yani sijui utakosa, sijui utafanyaje. Yani hebu jipe matumaini. Naenda kupambana mwanaume. Yani lazima nirudi na kitu. Sasa unavyoenda unajidondosha, unapoteza muda. Nimeona dakika ya kwanza tu golikipa, wachezaji wanaanza kupoteza muda. Ya nini? Wajiamini, wapambane. Wako ligi kuu. Sasa kwa nini unahofia nini? Wajiamini. Ushauri unawashauri hizi timu ndogo ndogo zijiamini bwana. Cheze mpira mzuri. Tupunguze na lawama kwa marefari. Utasikia upande wa pili, oh, refari anaipendelea Simba, anaangalia dakika nini? Dakika si
So watani zenu hapo wana utani lakini mnapewa hapa nimesikia.
mimi nawaomba Yanga, naiomba TFF, mechi zetu za Simba achezeshe Manara. Kama ana mafunzo wampe mafunzo wao wenyewe Yanga.
Awe refu.
Viongozi wa Yanga wampe wampeleke mafunzo Manara awe refari. Alafu mechi zote zetu, mechi za Simba zote achezeshe Manara. Acheze Haji Manara ili tupunguze kamdomo.
Tashinda. Tashinda.
Sisi tunashinda tu. Kitajulikana hapo hapo.
Mbona mjomba anacheka?
Tunashinda.
Ubaya ubwela.
Yaani hiyo baya bwela mzee wangu haimwachi mtu salama. Huyu tu amenusurika leo hii. Yaani ukiangalia amekuja kwanza ameingia katika mfumo wa kuzuia zaidi. Unajua siku zote matokeo ni pale ambapo wewe unapoamini niende nikashambulie nipate matokeo, lakini ukiangalia timu yao kipindi cha pili wameingia katika hali ya kuzuia zaidi. Sasa inakunyima wewe hamasa ya kusema niweze, muda wote wewe unatamani kuifungua ile ngome ya upinzani kuona kwamba namna gani wanaweza kupata matokeo, lakini mimi nasema yote kwa yote ni matokeo. Lakini mbaya zaidi ukija kwenye swala zima la dakika bado mimi naziona ni sahihi kabisa, tena inatakiwa ziongezwe 10 kwa sababu ukiangalia madhaifu ambayo amefanya golikipa ni uzembe. Tayari umerudi nyuma, unaenda kupiga mpira, unarudi tena mbele kuja kusababisha tena nini, wakati tayari ulisharudi nyuma ukashika taulo yani umejiseti vizuri, basi rudi nenda akapige mpira tena, unarudi unaacha tena mpira, unakuja kuhamasisha. Unahamasisha nini baada ya kupiga mpira? Tayari refa amesharuhusu mchezo uendelee, unaenda kufanya kosa ambalo linakuja kuigharimu timu. Kwa hiyo mimi nadhani it's okay, ni game, lakini yote kwa yote tunashukuru viongozi wa Simba, naamini huu mchezo umeisha salama. Tunawashukuru pia wachezaji wetu, wamepambana kwa namna moja ama nyingine, na sisi wenyewe pia washabiki tumeridhika na hiki ambacho kimetokea, kwa maana tumerudi tunajipanga upya. Naamini game ijayo wana Msimbazi wajitokeze kwa wingi. Tutakuwa nyumbani naamini na Prison, kwa wajitokeze kwa wingi sana washabiki wa Simba kwenda tunataka tatu, kwa sababu hizi tatu za Prison tunazozihitaji sisi kwetu zinatusogeza pale tunapotakiwa.
Nataka tatu.
Hatujui matokeo yao, hayatuhusu matokeo yao yajayo, lakini sisi kwanza tunategemea tupate pointi tatu kwanza katika hali ya kujiimarisha, tulipe hizi ambazo tumezipoteza leo hii. Naam.
Bwana wataalamu hamna baya.
Nashukuru sana mzee wangu.
Hapa mtaalamu Ngosha. Lakini sio kuna mtaalamu amekaa kimya.
Sio kinyonge.
Njoo hapa kwanza mimi nimalize na wewe. Imepatikana moja kwa shida sana.
Sawa, limepatikana. Ni timu kubwa, ni nani, haina mbaya sana. Japokuwa wamejitahidi, wachezaji wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, ila kwa kuwa matokeo kama ni matokeo yametokea vile, lakini hatutawalaumu wachezaji, bali hata kocha hatuwezi kumlaumu. Mchezo kama tumeridhika kwa sababu matokeo kama matokeo.
Umeridhika wewe lakini. Kiroho safi. Football.
Kwa sababu ila bado turudi tujipange. Najua kwamba wenzetu watarudi, tutawarudisha. Lazima watabaki tu nyuma. Kwa uwezo wa wachezaji na makosa ambayo walioyatumia kwa leo lazima watajirekebisha.
Sawa sawa. Bana, shukrani sana.
Watarudi kwenye nani, kwenye formula.
Bwana wataalamu, mimi sina la ziada tena. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki wa Simba ambao wametazama mchezo leo wa Simba dhidi ya Fountain Gate uliochezwa kule CCM Kwaraa Manyara, umetamatika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama. Mchezo umeisha hivyo. Imekuwa kinyonge kwa namna moja au nyingine kwa mashabiki wa Simba, lakini wao wanapeana moyo kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons. Naitwa Diego Kipaza, mikono salama. Asante na kwaheri.